Moja ya mambo ambayo yanatembea sana katika maisha yetu, watu wengi sana wanadhani kwamba ili waweze kufanikiwa ni lazima waloge. Kwa hiyo watu wengi sana wanaamini kuwa watu wengi wanaofanikiwa ni watu ambao wameloga, ni watu ambao wanatumia nguvu za giza. Lakini kiuhalisia kabisa, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uchague njia ya kuwajibika. Kwa hiyo kama usipowajibika hautaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, ufikie mbali, uende mbali zaidi, ni lazima uwajibike. Na moja ya mambo ambayo inabidi uwajibikie, jambo la kwanza ni lazima uwe na nidhamu katika maisha yako. Kwa hiyo kama utakuwa na nidhamu katika maisha yako, ni lazima tu utafanikiwa. Lakini kama utakosa nidhamu kwenye maisha yako, kufanikiwa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni lazima uwe na nidhamu. Jambo la pili ni lazima ufanye kazi kwa ubora. Kwa hiyo kama kazi zako sio nzuri, kazi zako haziko na ubora, itakuwa ni ngumu sana kazi zako kupendwa. Ili kazi zako zikubalike ama ili kazi zako zipendwe, ni lazima wewe mwenyewe ukubali kuboresha. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuboresha, ndivyo ambavyo kazi zako zinakuwa zinahitajika na watu, na watu wengi sana watapenda kufanya kazi na wewe kwa sababu unaboresha kazi zako. Kwa hiyo kila itwapo leo hakikisha unaboresha kazi zako.